Ya siku ya leo ninaamini kwamba mahali hapa ni mahali ambapo ni sahihi. Nataka uwe na Biblia yako, uwe na kalamu yako mahali unapoandika, lakini pia nataka uwe na mategemeo. Usiingie mahali hapa kama mtu ambaye amekuja tu kwa kawaida, kaja kwa mazoea. Hapana. Na Jumatatu ya uponyaji, Jumatatu ya miujiza, Jumatatu ya wokovu ni siku maalum kabisa ambayo tumeitenga kwa ajili ya kuhudumia watu wa madhehebu yote. Jumatatu hii sio kwa ajili ya Maranatha peke yake, bali Jumatatu ambayo inagusa watu wa aina zote. Kwa hiyo ningetamani kabisa upate kusikia na Mungu apate kukuhudumia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na siku ya leo nina ujumbe maalum kabisa ambao Mungu amenipa kwa ajili yetu sisi. Ujumbe maalum kwa ajili yako. Kama unaandika, andika KUWEKWA HURU KUTOKANA NA DHAMBI ZA MABABA. KUWEKWA HURU KUTOKANA NA DHAMBI ZA MABABA. Kuwekwa huru, kama unaandika, nikitamani uone kila mmoja anaandika kwa dakika hizi chache. KUWEKWA HURU KUTOKANA NA DHAMBI ZA MABABA. Ni somo ambalo ukinisikiliza utaelewa, na kama usiposikiliza mpaka mwisho hauwezi kupata, kwa sababu ni topic ambayo kidogo inaweza kila mmoja na mtizamo wake, lakini ningetaka leo nikufundishe somo hili litakusaidia wewe ambao umeokoka leo. Somo hili litakusaidia wewe ambao umeokoka miaka mingi. Somo hili litakusaidia wewe ambaye haujaokoka. Kwa hiyo hili somo linagusa watu wote, na hili somo litakusaidia hata kama wewe ni mchungaji ambaye unanisikiliza, kuna mambo ambayo utakwenda kujifunza siku ya leo. Ni topic ambayo ni nzito, ni topic ambayo ni nzuri. Kwa hiyo sikiliza upate kujifunza. Kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 10, lakini tutarudi nyuma kidogo ili tupate muktadha wake, lakini mstari nataka tuuangalie ni mstari wa 10. Lakini katika mstari wa 8 kitabu cha Mathayo sura ya 3 wanasema, basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya akamwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka, mstari wa 10, limekwisha wekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Basi shoka limeshawekwa kwenye mashina ya mti kukata kila mti usiozaa matunda. Kwa hiyo ili uweze kupata, nazungumzia kuwekwa huru mbali na dhambi za mababa. Kwa hapa ukisoma, Yesu alikuwa anaongea na Wayahudi ambao walikuwa wanajisifu kwamba Ibrahim ni baba yao. Na ujue kwamba ukisoma habari za Ibrahim kwamba ni baba wa imani kweli, na yeye ndiye baba wa taifa la Israeli, na yeye alikuwa ni mwenye haki. Kwa hiyo Wayahudi walitaka kujipendekeza kwamba kwa sababu wao ni mzao wa Ibrahim basi wana haki, kwa sababu wao ni mzao wa Ibrahim basi hawana shida. Kwa hiyo ina maana wamezaliwa na uzao mzuri. Ndio kitu ambacho wanajaribu kumwambia Yesu kwamba sisi ni uzao, kwamba msiwaze mioyoni mwenu kabisa, ondoeni katika mawazo yenu. Ukisoma pale unaweza kuelewa, anasema basi zaeni matunda yapasayo na toba. Kwa alikuwa anazungumza kwamba sasa anaondoa kwamba hawatakuwa na haki kwa sababu ya Ibrahim, bali alikuwa anarudi sasa kila mmoja anatakiwa azae matunda kulingana na toba yake yeye kama yeye. Na mstari wa 10 kuona na maana yake ni muunganiko wa yale yalikuwa yanaendelea kule. Sasa na shoka limekwisha wekwa kwenye mashina. Kwa maana yake anaelezea kwamba wale ambao hawatazaa matunda basi shoka limekwisha wekwa kwenye mashina na itakata. Maana yake kama ikimkata kama ni Baba, maana yake ina affect na familia ina affect. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia kwamba shoka limekwisha wekwa kwenye matunda yasiyozaa, maana yake yale yasiyozaa matunda mema yatakatwa. Kwa hiyo nataka uangalie katika muktadha huu hapo kwamba shoka limekwisha wekwa. Sasa nataka uelewe, kwa sababu napozungumza somo hili, watu wengi waliookoka wamekuwa wakipata tabu sana. Baada ya kuokoka unasikia kuna kuvunja laana. Nataka usikie vizuri, hata wewe mwenyewe unajifikia baada ya kuona maisha sio mazuri ya mkini, baada ya kuona magonjwa kwenye maisha yako, kwa hiyo unaanza kuhisi kwamba kuna laana ambayo inakufuatilia, na yamkini umefundishwa hivyo na unasikia kuna ibada nyingi za kuvunja laana. Sasa nataka leo nikufundishe uweze kuelewa hata unapoomba na hata baada ya somo hili kwa utasikia vizuri, yawezekana ukawa uko huru tu baada ya kulisikiliza tu, kwa sababu sio kila wakati ni maombezi peke yake, bali mafundisho pia yanaweza yakakufungua. Mafundisho pia yanaweza yakakuweka huru, yakakuweka huru kabisa. Kwa hiyo nataka unisikilize kwa makini jioni ya leo, ili kwamba uweze kupata kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Methali, naomba tuende kidogo kwenye kitabu cha Methali kuweza kuweka muktadha na msingi vizuri. Kitabu cha Methali, Methali sura yake ya 26. Methali 26, tena taratibu tu utaelewa. Methali 26. Methali 26 na mstari wa pili. Biblia inasema kwamba kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kama kwamba hapo neno tulipata laana isiyo na sababu haiwezi kumpiga mtu. Kwa maneno mengine, kama laana ina sababu inaweza kafanya nini? Ikampiga mtu. Wangapi wananifuatilia? Nishakuwa wananifuatilia. Kama laana asema isiyo na sababu inaweza ikampiga mtu. Nisikie vizuri. Wakati mmoja kulikuwa kuna familia moja ambayo mama yao aliumwa. Mama akaumwa kiasi kwamba alikuwa hawezi kujihudumia. Nafahamu kuna hali ya kufika kama unaumwa kiasi kwamba unahitaji huduma ya mtu mwingine kufanya kila kitu. Yule mama alikuwa na watoto 9. Na yule mama alikuwa na watoto wa kiume, alikuwa na watoto wa kike. Yule mama alipoumwa, watoto wake wa kike wote wakawa wamemwacha. Kwa hiyo ikabidi mtoto wa kiume ndiye akaanza kumhudumia mama yake, na ndiye akawa anampaka, anambadilisha nguo na kumwogesha mtoto wa nani? Wa kiume. Yule mama akasema, kama mimi nimebeba tumbo langu, akatamka na wale watoto ile laana tena kwa macho yangu mimi nayaona yakitimia kwao. Yule dada yao mkubwa alikuja akawa kichaa, anaokota makopo barabarani, alikuwa muolewa, ashoka kwa mume, na mpaka yule anakufa tukimwona, na wale wengine hivyo hivyo. Kwa nini? Laana ilitamkwa na ile laana iliwakuta. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba kama laana ikitamkwa ikiwa na sababu itamkuta mtu, lakini kama haina sababu haiwezi kumkuta mtu. Na kuna watu ambao kwa hiyo unakuta kizazi na kizazi wanateseka na ile laana inayowasumbua kwa sababu kuna uovu ambao umetamkwa juu yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Labda kabla sijaendelea, pia nikupe uelewa kidogo. Mtumishi wa Mungu Dag Heward-Mills katika kitabu chake cha Why Non-Tithing Christians Become Poor anaelezea maana 12 za laana. Anazungumza mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye atakayepitia hali ya kuchanganyikiwa kila wakati. Nataka uelewe, nataka niweke msingi. Atakayechanganyikiwa. Lakini mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye anakuwa nyuma na chini katika kila kitu. Yaani anakuwa ni mtu wa chini kwenye kila kitu. Namba 3, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye kuna uovu maalum umetamkwa juu yake. Ndio hivyo azungumzia kwamba mtu anatamka kama ili tumbo limekuzaa kwa yale uliyoyafanya, na wewe hautaolewa, uovu umetamkwa. Kuna maana.
Familia hakutakuwa na mtu mwenye mvi. Uovu umetamkwa. Lakini namba 4, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye anapatwa na majanga ya ajabu ajabu. Namba 5, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye anashindwa kila mara, hata jitahidi vipi anashindwa. Mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye wakati wote anakataliwa na kutengwa. Namba 7, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye kama hachaguliwi, yaani unaweza kuchaguliwa wewe uchaguliwi. Namba 8, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye kama hawezi kuyaongoza maisha yake, watu wengine wanaongoza maisha yako. Mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye kila mara anapangiwa sehemu mbaya. Mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye anakutana na watu wabaya tu. Mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye daima ni wa mwisho na anaishia kuwa mtu wa kushindwa, haijalishi ameanzaje. Unaweza kaanza vizuri. Kwa hiyo sasa, lakini sasa tukiangalia kwa kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia unaweza ukaenda pale Wagalatia sura ya 3, nenda pale kitabu cha Wagalatia, unifuate tu. Wagalatia sura ya 3, kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13. Tuangalie pale kwa haraka. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 anasema 3:13 Biblia inasema kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanya laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa mtu aangikwaye juu ya mti. Kwa hiyo tunakuja kuangalia sasa hivi kwamba kumbe kulikuwa kuna laana pia ukishindwa kushika maagizo ya Torati. Laana zimeshatamkwa pale. Kwenye sura ya 28 ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kasome peke yake kuanzia mstari wa 15, inazungumza laana nyingi. Umaskini ni moja ya laana ya Torati. Magonjwa ni moja ya laana ya Torati. Maana vizuri eh? Hizo ni laana ambazo zipo zinazoendelea, lakini Kristo katukomboa. Sasa nataka tuangalie kwa haraka, nikupa tu uweze kuangalia sasa uovu wa mababa upitilizwaje kwa watoto wao. Fungua kitabu au andika kitabu cha Kutoka sura ya 34 na mstari wa 7. Kutoka, nataka nikufundishe kitu. 34 mstari wa 7, na pia andika Kutoka ya 20 mstari ule wa 4 na wa 6. Twende kwenye Kutoka 34. Twende tuangalie sasa, twende kwenye somo letu. Kutoka mstari sura 34, Kutoka 34, 34, twende pale. 34 na mstari wake ule wa 7, Biblia inasema kwamba, anasema kwamba mstari wa 7 anasema, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapitiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa watoto wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Kwamba anawapitiliza wana uovu wa baba yao. Sasa tuangalie, kuangalia, je, sasa kwa sababu huo uovu wa baba unakuathiri vipi? Sikiza vizuri kwamba uovu wa baba yako unakuathiri vipi? Anasema mwenye kuwapitiliza uovu wa watoto wa kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Kwa Biblia kizazi kimoja kinahesabiwa miaka 70 mpaka 100. Kwa hiyo unahesabu kizazi cha kwanza, kwa maana babu yako, babu wa babu, babu wa babu, hivyo. Kwa hiyo kizazi kile kinaafektiwa na dhambi. Sasa tuangalie, nifuate vizuri. Wewe unasikiza kwa njia ya mtandao na unasikiza mahali hapa. Sasa uovu wa baba unapitilizwaje kwako? Yale ambayo yamewatesa familia yako. Kuna watu wameteseka, familia zimeteseka kutokana na yale ambayo yametokea kwenye familia zao. Sasa nataka leo nikufundishe uangalie, je, sasa huo uovu wewe unakuwaje sasa? Biblia inasema nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hebu tuangalie sasa, tumeshaona kwamba Mungu anapitiliza wazazi watoto uovu wa baba zao kizazi cha tatu mpaka kizazi cha ngapi? Cha nne. Kwa hiyo nazungumzia miaka 400 kwenda mbele, yaani kile kizazi kinaathirika na kile ambacho kinatokea kwenye familia. Na familia nyingi sasa kwa kutokujua za Kiafrika zimekuwa zikiathiriwa. Labda nikwambie kwa wenzetu, ukiangalia mataifa ya nchi za nje magharibi, unakuta labda kizazi cha kwanza labda mpaka cha nne Baba ni mchungaji, kwa hiyo kumezaliwa, yani ndani kuna ni kizazi cha kinini cha watu wa Mungu. Lakini kwenye ukiangalia sisi sasa kwenye familia za Kiafrika nyingi, unaweza kukuta babu yako alikuwa nani? Mchawi. Unaelewa vizuri? Yaani umezaliwa na nani? Babu ni mchawi, hivyo ikaendelea. Kwa hiyo unatokea kwenye kizazi cha nani? Cha wachawi. Kwenye hivyo mimi namshukuru Mungu kwamba kizazi, mimi baba yangu alikuwa mpagani, babu wa babu alikuwa ni wapagani, kwa hiyo baba yangu alikuwa mpagani. Kwa hiyo kizazi changu mimi ndio sasa watoto wangu wakawa wanazaliwa kwenye nani? Kwenye Wakristo. Lakini wengi huko wa babu na babu walikuwa ni nani? Wapagani. Kwa hiyo nataka nifuatishe tu vizuri utanielewa. Kwa hiyo sasa nataka tuangalie kwamba jinsi gani sana, naomba tuende sasa. Tumeona kinapitilizwa, je, ule uovu kutoka kizazi cha nne. Tuangalie sasa jinsi gani uovu wa mababa upitilizwa kwa watoto wao. Andika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 51 na 53 tutasoma, na Wafalme wa Kwanza 15 25 26 nitasoma pale kwenye Wafalme wa Kwanza 51 53 nitasoma mstari ile. Anasema, sikiza vizuri, Ahazia mwana wa Ahabu alifanya maovu mbele za macho ya Bwana kwa sababu aliziendea. Sikiza vizuri, alifanya maovu mbele za Bwana kwa sababu aliziendea njia za baba yake na mamaye, na katika njia za Yeroboamu mwana Nebati aliyewakosesha Israeli, akamtumikia Baali, akawaabudu, akamghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kwa hasira, kwa mfano yote aliyofanya baba yake. Na msikie vizuri, aliyafanya mambo yote aliyofanya baba yake. Kwa hiyo sasa uovu wa baba unapitishwa au wa mababa, baba yake na mama yake, kama wale watoto watapoona yale ambayo baba yake anafanya na wenyewe wakaanza kufanya sawa sawa na jinsi wazazi wao walivyofanya. Nani ananifuatisha? Nani ananielewa? Haleluya. Kama akafanya sawa sawa na yale yote ambayo baba yake aliyafanya, kwa akaenda katika njia zile zile, akafata kama. Kwa hiyo kwa hiari yake mwenyewe, nisikize vizuri, mimi nimezaliwa kwenye familia ya watu ambao walikuwa ni walevi. Baba mlevi, mama akawa mlevi, wakawa wanakunywa kweli kweli. Kwa hiyo watoto tulipozaliwa, nakumbuka mdogo wangu wa mwisho alipozaliwa, mama alikuwa anamwonjesha bia, anakunywa. Tuko pamoja? Kuna familia moja ambayo naifahamu, sitaki kusema ni ya nani, lakini naifahamu kwamba hiyo familia ndio walikuwa baba yao pale Sanawari alikuwa ndio mtu aliyekuwa wa kwanza kabisa kuleta maendeleo ya kujenga. Tunaona nyumba ile ya block, tunaangalia nyumba ya block. Kwa alikuwa anafanya kazi vizuri, na akawa ni mlevi anakunywa. Nisikize vizuri, watoto wake walikuwa ni watoto wa geti kali, hawatoki nje. Mungu akawasaidia wale watoto wakasoma vizuri, wamefika ni degree holders, ni watu ambao wana degree wote. Lakini baada ya muda, siku moja nimeenda kumtembelea baba, alifika zamani akastaafu, akawa ni mlevi anakunywa kabisa, na mtoto naye ambaye anamfuata mwingine akaanza naye kunywa. Kwa baba na mtoto wote ni walevi kabisa, walevi. Sasa nikafika pale namkuta baba analia, mtoto, alafu mtoto naye analia, wote wanalia walevi kwa pamoja. Na mwingine nikamkuta ni mtoto amesoma, amemaliza chuo kikuu, lakini anakunywa zile, anakunywa piwa zile, yani zile pombe zile za kienyeji, analala kwenye mitaa. Sasa sikiliza, kwa maana yake ameanza kutembea katika dhambi za nani? Za baba yake. Kaanza kutembea katika. Kwa hiyo sasa nataka nikueleze kwamba hapa nataka uangalie vizuri, sio kwamba ile dhambi anarithishwa mtoto, hapana, kwamba ameona kile ambacho mtoto anakiona baadaye anakifanya. Nataka nikupruvie. Kwa mfano mimi, ndugu zangu wanakunywa, na baba alikuwa anakunywa, mama anakunywa, na watu wanakunywa, lakini mimi hata kabla sijaokoka nilisikunywa pombe.
Nilikataa kunywa pombe. Kwa hiyo sikuenenda. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ile dhambi ya wao kunywa ilirithishwa ndani yangu, hamna. Au matatizo ambayo utazama labda ni laana, labda litamkwa kwa watu, hamna. Ni kwamba mtu mwenyewe ataamua kutembea pale katika zile dhambi na katika. Kwa hiyo tutaja kuangalia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye familia si vizuri. Unaweza kwenye familia kuna watu ambao kwenye familia zao labda unakuta hawaolewi, labda ni kuzaa nyumbani tu hivyo, kwenye ukoo mzima unakuta hivyo. Au kwenye familia unakuta kuna watu wakifika miaka fulani wanakufa, inaendelea hivyo tu. Kama sasa sikia labda kuna laana inawafuatilia. Labda unakuta kwenye familia kuna watu ni maskini, yaani ule ukoo ni maskini, kwamba labda kuna laana, labda ni walevi, kama kuambia watu wanakuwa ni walevi, wengine labda ni majambazi, wanakuwa ni majambazi, labda ni machangudoa, ni makahaba. Kama sasa familia bwana, wale watu wako hivyo. Lakini sikiliza, sio lazima kama utaamua kufuata zile nyendo na utakuta unaafektiwa. Lakini kumbe tena nikuoneshe, kumbe hiyo chain inaweza ikakatika, kumbe inaweza ukafunguliwa, kumbe unaweza ukakataa wewe kufuata zile njia. Kwa hiyo sio kwamba lazima kwamba na wewe utakuwa kule, hapana. Nataka nifuatie vizuri. Kwa hiyo kumbe uovu unaweza ukafuatisha kwenye kizazi, lakini sio kwamba unarithi, hapana. Ni kwamba unaamua kutembea kwenye nyendo za mama yako, kwenye nyendo za baba yako, kwenye nyendo za babu yako. Unasema huyu ni kama baba yake tu, huyu ni kama babu yake tu, vile vile babu yake alivyo ndivyo ambavyo alivyo, babu yake, bibi yake alikuwa hivyo, kaina mama yake alikuwa hivyo. Kwa watu wanafikiria kwamba leo unaweza kutembea kule kama ni laana ambayo umerithi. Hapana, ni kwamba kwa makusudi umeamua kufuata nyendo. Naomba nisikilize, kuna watu ambao wamezaliwa kwenye familia ambao wanatakiwa warithi uchawi, lakini wanakataa kwamba mimi bwana kibuyu sikirithi kile, sitakipokea. Kuna watu ambao wamekataa, wanaambia utakuwa kichaa, wanaambia utakuwa nini, kwa hiyo lazima ushike. Wengine wanalazimisha kabisa, wengine kama wanakimbia, lakini kwamba wanakataa. Kumbe unaweza ukakataa kama hutatembea kama wao, kumbe unaweza ukavunja hiyo chain. Kwa hiyo kinachovunja ni kukataa, na nataka kuona baadaye kinachokusaidia. Kwa hiyo sio lazima basi kama kwa sababu kwenu kuna kitu fulani basi na wewe utatembea hivyo. Hapana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amina tena. Hebu tujifunze katika maandiko watu ambao tunaweza kuona uovu ulijitokeza. Tuangalie Daudi. Angalia kwa haraka, fungua kitabu cha Mathayo nikuonyeshe kitu pale. Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya kwanza, tunasomaga tu kama kasuku. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa sita, usikize vizuri. Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa sita. Anasema, nisikize vizuri. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Hiyo kwanza kumwona Tamari pale, Yuda alilala na nani pale, utajua kuna shida ilitokeza. Peresi akamzaa Ezra, Ezra akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Rahabu alikuwa nani? Alikuwa kahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi, na Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria. Uria alikuwa nani? Mke wa Uria ambaye Daudi alifanya nini? Alimuua Uria ndio akapata kumuoa yule mke. Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abia. Kwa hiyo ukiangalia pale utaangalia kwamba huyu Rahabu ukija kuangalia baadaye alitokana na ukoo gani ambao pia huo ukoo pia kuangalia ulikuwa umelaaniwa huo ukoo. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 23 23, twende pale haraka. Kumbukumbu la Torati, nataka nikuonyeshe kitu hapo. Kumbukumbu la Torati 23 23 mstari wa 3 anasema Mwamoni wala Moabu wasiingie Wa Bwana wala hata kizazi cha 10. Kwa hiyo unaangalia Rutu alitoka kwenye kabila gani? Umoabu, si ndio? Kwa hiyo alilaaniwa kwamba mpaka kizazi cha 10 kisijitokeze, lakini Daudi anatoka na Yesu anatoka kwenye ukoo huo ambao ulikuwa umepita kwenye misukosuko, watu waliolaaniwa, walikuwa makahaba, walikuwa nani, lakini ambao walikuwa kizazi cha tatu. Lakini tunaona kwamba walitoka tokaje huko, kwamba ilikuja ikavunjwa ile chain ya laana mpaka akaja akatokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atusaidie sana. Ukiangalia kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 utaona Samueli wa pili samani, moyo wa uasi katika maisha ya Daudi. Ukiangalia kwenye Samueli wa pili 13 mstari wa 2 na 12 mstari wa 15, habari hapo ilikuwa imeanza uasi ndani ya familia ya Daudi, ambapo Amnoni anamteza nguvu dada yake. Na ukiangalia pale akaja Absalom akaasi na akamuua Amnoni. Ukiangalia baadaye hata Absalom mwenyewe akaja akalala na wake za baba zake. Kwa hiyo ikawa ni confusion kwenye maisha ya Daudi, lakini bado Yesu alitokea kwenye huo ukoo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kwenye Mwanzo 12, andika Mwanzo 12, Mwanzo 12:13 na Mwanzo 26:9. Ukiangalia pale Ibrahim alisema uongo, tuko pamoja, akasema kwamba huyu ni dada yangu. Tunakuja kuangalia mtoto wake Isaka, na yeye anasema nini? Uongo, kwamba huyu ni dada yangu. Ukasoma mwenyewe kwa haraka. Sasa twende tuangalie jinsi gani sasa Mungu anatukomboa kutokana na uovu wa baba zetu. Tuangalie kwenye kitabu cha Ezekieli, na hapo ndipo tunataka tupate sasa tunatokaje hapo. Ezekiel, kwa kitabu cha Ezekieli sura ile ya 18, usikilize kwa makini, itakusaidia sana. Ezekieli 18 mstari wa 14, sikiliza pale 18 14 mpaka 20. Ezekieli 18, Ezekieli 18 14 mpaka 20, anasema 18 14, anasema na yeye huyo akimzaa mwana, sikiliza vizuri, naye ameona dhambi zote za baba yake, ameona dhambi zote za baba yake alizozitenda. Sikiliza vizuri, akaogopa asifanye neno lolote kama hayo, akula juu ya mlima, wala akuvinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala akutia unajisi mke wa jirani yake, wala akudhulumu mtu, wala akutoa kiwete ghalani, wala akumnyang'anya mtu mali yake kwa nguvu, bali amewapa wenye njaa chakula chake na kuwafunika nguo walio uchi. Tena ikiwa umeuzuia mkono wako wasimwonee maskini, wala akupokea faida na ziada, naye amezifuata hukumu zangu na kuzifuata sheria zangu, hata kufa huyu kwa sababu ya uovu wa baba yake, hakika ataishi. Kwa habari yake yule baba yake, kwa sababu alionea, kwamba hata kufa, nisikie vizuri, kwamba hata kufa kwa sababu ya nini? Ya uovu wa baba yake. Kwa hiyo unachoangalia kwa hapa, kumbe chain inaweza kukatika, kama nilivyokuambia toka mwanzo kwamba nataka nikusaidie usianze kufikiria kwamba unateseka kwa sababu baba yako alifanya dhambi. Sasa kwa sababu alifanya dhambi, kwa hiyo na wewe unateseka kwa zile dhambi za baba yako alizofanya. Ni kweli madhara yanaweza yakatokea ya kawaida, kama baba yako labda aliua akafungwa, au alienda akazini akauawa, maana yake watoto madhara yatakayowapata ni kwamba wamekosa baba, kwamba watakosa matunzo, lakini sio zile dhambi za baba yao zitakuwa za kwao. Sio kwa sababu mama yao alikuwa kahaba kama watateseka kwa kama usipoenda, maana yake ile chain unafanya nini? Unaivunja. Kwa hiyo usio kwa sababu umelaaniwa, ndio kwamba umelaaniwa kipi? Kazi hakuna laana itakayomkuta mtu kama hakuna sababu. Kwa hiyo wewe unaweza ukavunja. Kwa hiyo yule mwenye dhambi, Biblia inasema yeye atakufa kwenye dhambi zake yeye mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hiyo kama ukikiri, Biblia inasema ukitubu, kama ukitubu na kuomba msamaha kwa ajili ya dhambi ambazo wewe mwenyewe unaona sasa hapa nimefanya mwenyewe. Ndio maana tutakuja kuangalia kwenye Agano Jipya kwa Mungu anatupa jinsi ya kutubu na kuacha.
Wanadhani kusaidia wewe, watu wengi wanateseka, wanafikiri wanalaana, kumbe hata maskini ya Mungu hahusiki. Kama unawaza kama nimelaaniwa, kama unatakiwa utoe labda sadaka ya kuvunja laana, sadaka ya kukuondoa, sio kufanya nini. Lakini kumbe mwenyewe hata laana zenyewe kama alifanya yeye ni yeye. Kama wewe kutubu, maana yake unavunja ile circuit ambayo ilikuwepo, maana yake usishiriki. Kwa mfano kushiriki zile dhambi, mimi kuna wakati nilifika mahali nikavunja, nikakataa kushiriki baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na mambo ambayo naona yanaweza kanisababisha mimi kushiriki, kufanya dhambi, kufanya chochote ambacho hakimpendezi Mungu. Nilikataa. Unapomsindikiza mtu kwenye sasa mimi namsindikiza mtu, siku moja dada yangu aliniambia enzi hizo nimpeleke kwa mganga, nikasema mimi naenda naye tu mpaka nakaa nje siingii. Lakini umeshashiriki, umeshamsindikiza, maana yake umeshiriki zile dhambi, lakini maana yake unasema mimi hapana, nimeokoka, ibada za sanamu hapana, sishiriki, ibada za watu hapana, hata ndugu akinitenga, lakini wajue. Lakini unaposhiriki kwenye ibada za matambiko, unaposhiriki, maana yake na wewe unashiriki zile dhambi. Lakini kama ukitaka kuamua, kataa. Kama wamefanya, wewe kataa, haitakugusa, haitakusogelea. Haleluya, tena sema amina. Kata ile cheni, kata ule mnyororo. Kama unaweza, kama ulishiriki, bado unaweza kaomba msamaha na Mungu atakusikia, maana Mungu arehemu maelfu maelfu wanamkimbilia. Haleluya, haleluya. Andika kitabu kile cha Mambo ya Walawi 26, utasoma mwenyewe mstari wa 40 na 42, nasema kama watatubu maovu yao na maovu ya baba zao, nitakumbuka agano langu. Kwa hiyo kama kuna mambo yaliyofanyika, unaweza ukatubu kwa niaba yako na kwa niaba ya familia yako. Haleluya. Yeremia 14:20 nasema, ee Bwana, tunakiri uovu wetu na ubaya wa baba zetu, maana tumekutenda dhambi. Kwa hiyo pale ambapo kuna dhambi, watu wahimiza watu kutubu, watu kuacha dhambi, ili kwamba Mungu aweze kufanya kitu. Haleluya. Andika Danieli sura ya 9 mstari wa 2 na Danieli 9 mstari wa 7 na 9, utasoma mwenyewe. Lakini tusome mstari wa mwisho kwa jioni ya leo ambayo itakusaidia, afu tuende kwenye maombi. Naamini kwamba lengo tu la ibada za maombezi haya sio tu kwamba kufanya maombi tu, lakini kukupa elimu, kuelewa pia, ili utembee kwa ujasiri kwamba sina laana, kama nimekombolewa, kama nimeshatubu, kama nimeshawekwa huru. Kukumbushe na shetani kwamba umeshakombolewa, kwamba umeshawekwa huru. Haleluya tena, sema amina tena. Kwenye ile Petro wa kwanza tusome pale kwa haraka na tutamalizia kwa mstari huo, alafu tutaingia kwenye maombi. Naamini kwamba unanifuata. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza. Sikia vizuri mstari kwa makini kabisa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 20, anasema, na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo. Sikia vizuri, kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa kama wageni. Sikiza vizuri, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Sikiza sasa, naomba nirudi pale 17 vizuri, nitasoma sana. Na ikiwa mnamuita Baba, sikiza, aliwaambia kwamba mseme kwamba Ibrahim ndio baba yetu. Kama kila mtu atakaa sawa na toba yake. Mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu, kama sio ahukumu sana kama taifa, ahukumu kama jumuiya, ahukumu kama familia, bali anahukumu kila mtu, na yeye ana upendeleo. Jinsi anavyomhukumu Marekani, jinsi anavyomhukumu Mchina, jinsi anavyomhukumu yoyote, jinsi anavyomhukumu tajiri, jinsi anavyomhukumu maskini. Kwa hiyo hukumu ya Mungu haitaangaliwa ni maskini, haitaangaliwa ni tajiri, bali anamhukumu kila mtu.
Iliyotolewa, hakuna mtu mwingine. Hiyo damu ni ya thamani, hiyo damu ni ya kukomboa, hiyo damu ni ya kuweka huru. Kaitembea kifua mbele, umeshakombolewa, sio hujakombolewa. Damu ilishatolewa, sio imetolewa, ilishamwagika pale msalabani. Hiyo damu ya Yesu ilishamwagika, hujaelewa, ilishamwagika, ilishamwagika pale msalabani, sio kwa fedha, sio kwa dhahabu, bali kwa damu ya Yesu, sio kwa mafuta ya upako, sio kwa chumvi, sio kwa kila mingala, chini kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, imetumwa kusema na wewe. Hata unatembea, hiyo damu ni ya thamani sana. Hiyo damu inanena mema kuliko ile ya pili, ndiyo iliyotukomboa. Sadaka kama Bwana anaiangalia, mkomoshe shetani, komosha mapepo, komosha mizimu, komosha. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu hawana maarifa. Haya maarifa leo ya kutoe hapa, tembea kifua mbele. Haya maarifa leo kama wewe umeshavunja, utembee kwa laana za baba yako, tayari umeshasamehewa. Ni wao, kama walikuwa maskini ni wao, kama walikuwa na pressure ni wao, kama walikuwa na matatizo ni wao, sio wewe. Wewe umekombolewa, wewe umewekwa huru. Kama walikuwa wachawi wanatembea usiku ni wao, wewe haiwezekani, ni wao. Haleluya! Wewe ni mzao mteule, mzao mteule, uzao wa kifalme, mtu wa miliki ya Mungu, hamiliki na shetani, kana mapepo, kana mizimu. Haleluya! Umeelewa? Sema amina tena. Haleluya! Paulo anasema tumekombolewa kutoka kwenye nguvu za giza, ametuhamisha, tumehamishwa huko kwenye wachawi, kwenye mapepo, Mungu akatuleta kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ametuketisha mahali pa juu sana, ambapo mapepo hayawezi kufika, wachawi hawezi kufika. Katika ulimwengu tumeketi mahali pa juu ambapo laana haiwezi kusogea, mikosi haiwezi kusogea, magonjwa hayawezi kusogea, hayawezi kusogea. Tumeketi mahali pa juu. Kama unaelewa, piga shangwe, piga makofi, shangilia tena, umekombolewa. Haleluya! Wakati mmoja nilikwambia mama yangu akaniambia, wewe kwenye ukoo wako ni nani aliyefaulu? Nikamwambia wao hawajafaulu, lakini mimi nitafaulu. Haleluya! Akaambia haiwezekani. Na kweli nilifeli, nikapata second selection, lakini nikafaulu baada ya kuokoka. Wale punda waliopotea, nikavunja historia. Haleluya tena. Acha. Maskini wao, waliolaaniwa ni wao, wao hawajalaaniwa. Ya Bwana barikiwe sana. Wangapi wameelewa? Tumekombolewa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Mmekombolewa. Miaka 2000 iliyopita deni lako lilipwa, ukombozi wako ulifanyika. Na sikilize, ukishatubu dhambi, Mungu anasema anaziweka kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mashariki na magharibi kama haziwezi kukutana. Kaskazini na kusini zinaweza kukutana, lakini magharibi yani haiwezi kukutana. Kama Mungu ameziweka, amesema nimesahau, nafuta dhambi zangu kwa ajili yako mwenyewe. Sasa tukishakombolewa tunasahau, tumeshaomba msamaha, tumesahau. Kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 8 mstari wa 8 na wa 9 anasema kama tukisema hatuna dhambi tutadanganya wenyewe, lakini tukizingama dhambi zetu, je, ni mwaminifu na wa haki kutusamehe dhambi zetu. Tunaye Baba mwenye huruma, tunaye Baba anayesamehe.
Unahitaji mtoto, unahitaji muujiza, sogea hapa madhabahuni kabisa, hapa mbele kabisa, sogea hapa mbele kabisa, sogea mbele. Unahitaji uponyaji, sogea mbele kabisa. Unahitaji chochote mbele za Mungu, unahitaji, inawezekana una pressure, inawezekana una kisukari. Haleluya. Unahitaji maombi, na wewe unapitia kwa njia ya mtandao, unahitaji maombi. Sogea mbele kabisa madhabahuni, sogea mbele kabisa, ili niweze kuwekea mkono. Sogea mbele kabisa. Haleluya. Haijalishi kwamba madaktari wamekuambia nini, Mungu yupo anatenda. Maana tunaita hii Jumatatu ya uponyaji, Jumatatu ya miujiza. Inawezekana kichwani kwako umekuwa unafeli mwanafunzi, kuanzia leo Biblia inasema utakuwa kichwa na itakuwa hivyo. Haleluya. Katika jina la Yesu. Simama hapa mbele, nitakuomba kwa ajili yako. Kama unahitaji lolote, nataka nikwambie, hata kama ni mgonjwa leo, amini, hautarudi na huo ugonjwa. Kama ni kansa itaachia, kama ni presha itaachia, kama ni sukari itaachia, kama ni mikosi itaachia, maana umekombolewa, umeshamishwa katika ulimwengu wa roho, umeshamishwa, tumeketishwa mahali pa juu sana. Chochote cha kusumbua leo unapokea uponyaji wako. Kila mmoja atakuwa na hitaji lake. Kama unaumwa, weka mkono wako pale kwa kuuma, lakini kama unahitaji fedha, kama unahitaji muujiza mwingine, weka mkono mmoja kwenye kifua chako na mkono mwingine nyanyua juu, na kwenda kuomba kwa Mungu wa miujiza. Na kama unaumwa, weka mkono wako kwa kuuma. Kama wewe unahitaji muujiza mwingine, sio ugonjwa, weka mkono wako kifuani, alafu weka mkono wako juu, alafu amini pamoja na mimi. Sasa napoanza kuomba, naanza kuomba katika jina la Yesu, anza kuomba sasa. Nisikie sauti yako, anza kuomba sasa. Anza kuomba, usiye kimya, anza kuomba kila mmoja sasa. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Usiniangalie mimi, anza kuomba sasa. Muujiza unaanza kutokea, anza kuomba sasa. Kana masaka raba. Karabosa. Kila chochote kikiachia, omba, usome taratibu, omba kwa sauti. Hata kama unafuatia kwa njia ya mtandao unasikia ni wakati wa kuomba. Karabosa, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana akupea cha moyo wako, pokea cha moyo wako, pokea uzima. Bwana akuponye, ponya wako, ponya wako, ponya wako, ponya cha Bwana upite ndani ya moyo wako, na majibu yako unapokea yale unahitaji kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Uwe mzima, uwe mzima. Pokea mahitaji, pokea mashida, pokea kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea uponyaji. Rika mama mama saka, rika mama mama shaka. Naomba kwa ajili ya watoto kila unachokihitaji wapokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Baba, nataka kwa ajili ya wale kwenye mtandao wanaofuatilia, wanahitaji uponyaji, wanaamini, wapokee uponyaji, wapokee watoto, wapokee kazi, wapokee majengo kwa jina la Yesu. Piga Bwana makofi tena, asante. Haleluya, asante Bwana.